Tunataka tumwambie vile ambavyo wabunge wa kitaifa wamesema hapa, sisi kwenye Senate hatuna nguvu ya kutimua waziri, lakini tunataka kuwashinikiza nyinyi ambao mko kwa National Assembly. Najua signature ziko tayari. Huyu Duale, wakati mnatoka recess, muhakikishe mswada umeletwa, kwa sababu he must take political responsibility ya wizi ya pesa ya wananchi ambayo inafanyika pale kwenye SHA. Hawa kina mama hapa, vile imesemekana, kabla mtu afikishe shilingi 1,000 ama 5,000 hapa kwa soko, inamchukua muda mrefu sana. Alafu watu wamekaa huko tu wamengoja kwa kompyuta. Wewe unaweka 1,000 hapa, wao wanaibia huko Nairobi. Ni haki kweli? Ni haki kweli? Kwa hivyo tunataka wale ambao wako katika Wizara ya Afya wakianza na Mheshimiwa Duale, muwaondoe, muwaondoe kwa sababu tuliwapa muda wa kujiondoa, wamekataa. Jambo la mwisho, mumesikia hapa vile viongozi wamesema. 2022 mimi nilikuwa bado katibu wa chama, tulikuwa hapo na Raila. Sisi kazi yetu ni kueleza ile mipango mzuri ambayo tunakuja kuwafanyia wananchi wa Kenya. Tuliwaambia tukishinda uchaguzi tutawapiga tao 6 kila mwezi. Mnakumbuka hiyo story? Mnakumbuka hiyo story? Baba akawaambia tukishinda uchaguzi kama wanaazimio, kusoma itakuwa bure kuanzia primary kwenda secondary kwenda university. Mnakumbuka hiyo story? Akatuambia baba akishinda uchaguzi matibabu itakuwa bure. Ile upande ingine Ruto hakuna kitu alikuwa anaeleza, alikuwa anaenda akiimba tu hustler, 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 bottom up. Ukimuuliza na hii kitu inamaanisha nini, hakuambii na hana time na wewe. Leo wanasema Waswahili, mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu ni mchungu. Leo tunataka tumwambie Ruto 2027 hatuelezani mambo ya sera. Hata sisi vile wewe ulikuja ukisema hustler, sisi tunakuja tukiimba tu one term. One term. One term. Wacha kutuambia tueleze one term inamaanisha nini. Hata mtoto mdogo anajua one term inamaanisha nini, si ndio? Inamaanisha maliza uende. Maliza uende. So kama unataka tukupatie details mingi, tutakupatia wakati tutakuwa State House. Tukifika hapo tutakuchorea tukuambie vile tunataka kufanya. Lakini kwa saa hii vile uliingia na slogan, tutakutoa na slogan. Hakuna mambo mingi. Na nataka niwaambie.